Movie inaanza, kuna hii gari moja imekuja na ikapaki maeneo ya barabarani pale. Mwenye gari akashuka na akasogea mpaka sehemu ambapo anauza machungwa. Anayeuza machungwa ni huyu dogo anaitwa Grace. Mzee akafika pale na akaagiza machungwa, lakini baada ya kuchukua machungwa huyu dogo akaanguka, na alipoanguka pale mzee akashangaa kimempata nini. Mara muda huo huo dogo akaamka, na baada ya kuamka mzee akamuuliza upo salama? Dogo akamjibu ndio, yupo salama, lakini kesho kama atakuwa na safari ya kibiashara aende na walinzi wa kumlinda sehemu hiyo. Mzee akamuuliza umejuaje kama nina safari ya kibiashara kesho? Akamwambia wewe niamini tu, hakikisha utakwenda na watu watakao kulinda. Upande wa pili huku kuna huyu msichana mwingine yupo anaongea kwenye mawingu hapo, na mawingu yamekuwa meusi kinoma yani. Kuna sauti moja inasikika huko ikisema kwamba ni muda sasa, ni muda wa kwenda kutimiza yale yote ambayo tumekuagiza. Huyu msichana naye akaitikia hakika ni muda. Baada ya hapo akaondoka. Barabarani wakati anatembea wakapishana na yule msichana ambaye ni nani sasa, Grace. Anatembeza zake machungwa kama kawaida kwa mtaani. Walitizamana kwa muda sana, maana hizi ni nguvu mbili ambazo zinakinzana, nguvu za giza na nguvu za mwanga. Hii inaitwa The Seer's Mission. Ni bonge moja la recap mtu wangu. Make sure unakaa pamoja na mimi kutoka sekunde ya kwanza hadi sekunde ya mwisho kabisa ya movie hii. Lakini kabla tujaendelea mbele zaidi, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Unapogusa alama ya kengele hii ina maana unapata burudani zote za Mswahili mara tu zinapodondoka. Hii ni Mswahili TV, utakuwa na storyteller wako Nite Claymswahili. Baada ya muda yule msichana ambaye anaitwa Amanda akawa kafika nyumbani kwao kabisa, na uwezi amini babake ni yule mzee ambaye katoka kununua machungwa kwa Grace. Ndo alikuwa anakula machungwa yake hapo. Amanda mwenyewe kafika nyumbani wa mbuzi kinoma. Mzee akamuuliza umetoka wapi? Nimekuwa nikikuulizia kwa muda sana. Amanda akamjibu chochote kile mzee wake, badala yake akanyosha zake mpaka ndani kule. Mzee akamuita Amanda, ila ndio hivyo binti yake akaondoka. Baada ya pale, siku inayofuatia mzee akawapigia afisa wa polisi simu, siku ambayo ndo alikuwa anakwenda kwenye hiyo safari ya kibiashara, kuna shamba anakwenda kununua sehemu hivi. Basi baada ya kuwapigia akawaelezea kila kitu kwamba kuna msichana mmoja alimpa maelekezo sehemu ambayo atakwenda kibiashara, basi hakikisha atakwenda na walinzi. Kwa hiyo mzee akawapa maelekezo, yeye atatangulia. Kweli bana, baada ya muda akafika sehemu ambayo alitaka kununua shamba. Hili shamba alikuwa anauza ni huyu mzee anaitwa Ferdinand, ni marafiki wa muda mrefu kinoma yani, na alikuwa anamuuzia kwa naira milioni 7. Mzee akamwambia naira milioni 7 ni kubwa sana, hata hela ambayo nitakwenda kukupa ni hela kubwa, lakini sioni ubaya kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Yule Ferdinand akamwambia tufanye naira milioni 6 basi. Mzee akamwambia hapana, kwa hivyo biashara itakuwa ngumu sana yani, nitaongeza nitakupa naira milioni 5.5. Ferdinand akamjibu ni sawa, biashara tuifanye basi. Baada ya hapo akamuuliza nikupe kesho nikutumie kwenye akaunti yako ya benki. Ferdinand akamwambia keshi itakuwa ngumu na itakuwa ni hatari sana kwa usalama wangu, badala yake nitumie kwenye benki. Basi mzee akaanza kufanya muamala pale na akamuuliza namba za benki yake, akamuuliza na benki husika, mwisho wa siku akafanya muamala. Sasa baada ya hapo ni lazima kuwa na dokumenti. Akamuuliza dokumenti vipi? Ferdinand akamwambia siku inayofuatia atakuja nazo nyumbani kwake. Basi bana, Fred akawa anaelekea zake kwenye gari. Ferdinand naye akamchomolea pisto kwa nyuma, akamwambia unaenda wapi? Umekuwa ni mkulima mwenye mafanikio makubwa sana hapa kijijini, umekuwa ukipata fedha tofauti na wakulima wengine wote, ni lazima nikushushe chini. Siku zote umekuwa ukitembea kitajiri, umekuwa ukimiliki vitu vya kifahari, ikiwa sisi hatumiliki chochote kile, leo ni lazima utashuka chini. Mara pale pale wakiwa wanaongea, wakatokea afisa wa polisi mzee, na umemsikia Ferdinand kila kitu alichokuwa anaropoka. Ni dhahiri alitaka kumuua rafiki yake kabisa. Mzee Fred naye alishangaa kinoma yani, maana huyu ni besti yake na pengine asingesikiliza ushauri wa yule mtoto leo yangekuwa imemkuta mauti. Siku zote mwema akisaidiwa ni lazima arejeshe shukrani sehemu ambapo akapata msaada. Kwa hiyo mzee alirudi kweli kwa yule mtoto kwa ajili ya kurudisha shukrani zake. Yule mtoto kaokoa maisha yake. Alipofika pale, kabla hajamshukuru, akatokea mchizi mwingine anaitwa Victor, ni ndugu kabisa na Grace. Hawa ni mtu na dada yake. Huyu mzee akamuuliza ni wewe tena? Na akavuta kumbukumbu, kuna siku alikuwa barabarani, gari yake iliharibika, kuna vibaka wawili hivi wakawa wamemvamia wakimnyoshea pisto kabisa na wakamtaka watumie hela zake zote, lakini mzee alikuwa kidogo anataka kugoma. Ndipo hapo Victor alipotokea, na Victor anajuana na watu wengi kinoma, yani wawe wazuri au wawe wabaya, na akamwambia huyu ni anko wangu, mnawezaje kuja kumnyoshea pisto? Basi ndo wale washikaji wakaondoka kwa aibu kinoma pale, maana Victor wanamheshimu sana hapo mtaani. Kwa hiyo mzee akamwambia nyinyi nyote mmeokoa maisha yangu na ninawashukuru sana kwa hilo. Grace akamwambia ni sawa, kwa hiyo nikuhudumie machungwa mangapi leo? Mzee akamwambia nitachukua manne. Basi Grace naye akamwambia nitakupa matano kama ofa tu. Mzee akashukuru sana pale. Upande wa pili nyumbani kwa kina Amanda huku leo kaja kutembelewa na huyu rafiki yake anaitwa Preshi, na wakawa wanakula chakula kwa pamoja pale. Wakiwa wanakula, Preshi akawa anakisifia sana chakula yani, na akamuuliza nina uhakika utakuwa umepika wewe? Amanda naye akamjibu ndiyo, nani mwingine atakuwa kapika? Yeye anaishi na baba yake tu. Lakini pia Amanda akasema amekuwa akitamani sana kutengeneza content na kutupia kwenye mitandao ya kijamii kama walivyo Gen Z wengine tu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho amekuwa akikitamani kwa muda mrefu sana yani. Preshi akamwambia ndio maana nipo hapa, naweza nikakusaidia katika hilo na ninaweza kwa 100% nikakusaidia. Na akampa idea, kuna sound Moja imekuwa ikitrend sana huko TikTok, wanaweza kaitumia kama kuanzia tu amrekodi ya kidansi hapo na nini. Baada ya pale kweli wakaanza kuamua kujirekodi, wakaanza kurudi mangoma pale. Sasa wakati wanajirekodi pale, mzee wake na Amanda akaja pale na akamuuliza Amanda, niliacha nguo chafu nikakupa maagizo ukazifue, badala yake upo huko mnajirekodi mnacheza kabisa. Amanda akasema samani baba, nilisahau, hata hivyo nipo bize, nitakuja kuzifua baadaye. Mzee akamuuliza ndicho ulicho nacho cha kusema? Akamwambia hapana baba, ila nipo bize kama unavyoniona hapa. Mzee akamsikitikia sana binti yake, hakuongea sana naye akaondoka zake pale. Lakini ni dhahiri urafiki wa Preshi na Amanda sio rafiki mzuri kabisa, ni lazima kuna mmoja anamuendesha mwenzake vibaya. Tukirudi upande mwingine huku, mchizi alikuwa anatembea, yule Victor ndugu yake na Grace. Sasa wakati anatembea akaanza kusikia sauti za ajabu, tena sauti zenye maonyo kabisa, zikimwambia kwamba aiache hii ardhi, aondoke na dada yake waende mbali sana, sehemu ambayo watu wakaribiana na hii ardhi kabisa, la sivyo atahakikisha na wakomesha. Jamaa akawa anajiuliza hii sauti inatokea wapi? Mara ghafla kwa nyuma pale akatokea Amanda na anaongea naye bila ya kupepesa mdomo kabisa, yani anaongea naye kupitia nafsi. Hii sauti anaisikia Victor kichwani kwake tu, hakuna mwingine anayesikia. Siku nyingine tena leo mzee akakutana na Grace na amekutana naye maalum kumwambia kwamba anamkaribisha nyumbani kwake, waje na ndugu yake, kuna mengi sana anataka kuzungumza nao. Hizi habari kwa Grace zilikuwa ni habari nzuri kinoma yani, na akamwambia watakuja. Mzee kidogo pia akamuuliza historia yao ya nyuma ni vipi. Grace akaanza kusimulia pale kwamba baada ya wazazi wao kufariki na kuwaacha kwa ndugu yao mmoja, huyo ndugu yao aliwafukuza kabisa nyumbani kwao na akauza mali zao zote, mpaka sasa hivi hawajuagi huyo ndugu yupo wapi. Basi mzee akamsikitikia sana pale na akamsisitiza waje nyumbani kwake Jumapili hii. Grace akaahidi ni lazima watakuja. Basi bana, usiku wake wakiwa wanapata dina na ndugu yake, na dina yenyewe ni mahindi mzee. Wakiwa wanakula hapo taratibu, Grace akamsimulia lile swala kwamba mzee Freddy kaja na kamwalika waende nyumbani kwake wakiwa wote wawili. Victor akasema hapana, hawawezi kwenda nyumbani kwake, lakini Grace akasisitiza sana ni lazima waende nyumbani kwa Mr. Freddy kwa kuwa kawaalika, na sio kwa ubaya kabisa, kawaalika kwa wema tu, kama kuwashukuru kwa msaada ambao walimfanyia. Basi mchizi akakubali. Siku inayofuatia mapema kweli wakawa wamewasili nyumbani kwa Mr. Freddy. Ile wamefika tu, Amanda na yule rafiki yake Preshi wakawazuia na wakauliza mnaenda wapi huku? Grace akamwambia Mr. Freddy katualika hapa, nyinyi ni kina nani mnatuzuia? Amanda akamwambia mkaribishwe kabisa nyumbani kwetu. Preshi naye akadakia huko, maskini mnaonoka kama nyie, hamkaribishwi kabisa kuingia kwenye nyumba za matajiri. Victor ikambidi ashangae kwanza, ina maana ni wao ndo wananuka kweli. Ile kabla hujaondoka pale, mzee Freddy naye akatokea na akasema karibuni wageni wangu, mbona mnaishia nje? Amanda akasema haiwezekani, anataka wao waondoke nyumbani kwao sasa hivi hivi. Mzee akasema mimi ndo niloalika. Amanda akaendelea kusema wala sijali, hao maskini wasiojiweza watoke nyumbani kwetu. Yale maneno kwa Victor yalikuwa yanamchoma kinoma yani, na akamwambia ndugu yake tuondoke basi, lakini Grace hakutaka kabisa kuondoka, alitaka wabaki hapa tena, akakimbilia mpaka nyuma ya mgongo wa mzee, hakutaka wala kutamani kabisa kuondoka hapa. Ipo sababu yeye kung'ang'ania hivi, tutaijua mbeleni tu huko. Anyway, baada ya Victor kufosi sana, ikambidi akubali tu kuondoka na ndugu yake, maana hizi zishakuwa dharau sasa. Mzee akamuuliza Amanda, kwa nini unakosea heshima wageni wangu kama hivyo? Amanda akasema sitaki kabisa kuwaona nyumbani kwetu, na kama wakija tena nitawavunjia heshima tena na tena. Mzee akaona kweli kazaa mtoto. Baada ya pale Amanda akaondoka zake kuingia ndani kule, lakini hata huyu mzee yupo timamu kweli. Hivi binti yako anaweza kukuongelea kwa dharau kama hivyo, then ukamwangalia tu bila kumfanya chochote kile? Ni lazima kuna kitu huyu mzee pia kalishwa, sio bure bure tu. Na ukumbuke Amanda na huyu rafiki yake Preshi sio wa kawaida hata kidogo. Ndio maana nilikwambia tangu mwanzo Preshi sio rafiki mzuri kwa Amanda. Utaendelea kunielewa mbeleni tu huko. Sasa ukiwa barabarani mtu na ndugu yake Victor pamoja na Grace wakiwa wanarudi makwao, Victor alikuwa anamlalamikia kishenzi, yani anawezaje kuvunjiwa heshima kama vile na bado akang'ang'ania kubaki tena nyumba ambayo sio ya kwao kabisa. Grace akamwambia ni hatima yake kukaa pale, ni hatima yake kwenda kumsaidia yule mzee. Jamaa akamwambia jisaidie kwanza kabla hujawasaidia watu wengine, huoni kama unavunjiwa heshima? Amanda hakutaki kabisa nyumbani kwao. Wakati wanatembea pale, kuna mama wakapishana naye. Grace akamrudia yule mama na akamwambia usipokee chochote kwa huyo rafiki yako ambaye unakwenda huko. Yule mama akamuuliza wewe umejuaje nakwenda kwa rafiki yangu? Akamwambia wewe niamini tu ninachokuambia, huyo rafiki yako wala hata kupendi kama unavyodhania, kapanga kukupa sumu na kukumaliza kabisa. Yule mama akashika kichwa pale na akasema asante sana. Mwisho wa siku akageuza safari yake na akarudi nyumbani kwake tu. Jamaa akamwambia unaona sasa tatizo lako ndo hili, unajua kweli kuwasaidia wengine lakini hujui kabisa kujisaidia wewe peke yako. Grace akamwambia potezea bana, wakaelekea zao nyumbani kule. Sasa najua utakuwa unashangaa kwa nini Grace anaona mambo yanayotokea. Kwa kifupi ni kwamba yeye ni sia, na hiyo ni zawadi ambayo kazaliwa nayo kabisa, si kitu ambacho ni cha uchawi wala nini, bali hiyo ni zawadi ambayo kazaliwa nayo. Na kwa upande mwingine Mungu ndo anayemsaidia kuona hivyo, kwa ajili pia kuwasaidia wengine wale ambao imani zao ni haba. Amanda leo akarudi kwa Preshi, akamfuata tena mpaka nyumbani kwake kabisa, na akawa anamuelezea kwamba wasipofanya jambo mapema basi mzee wake atakwenda kuwasaidia wale ndugu wawili ambao ni maadui zao wakubwa sana kiimani, na wataendelea kupungukiwa nguvu. Sasa hapo anayeongea ni Preshi. Preshi akamwambia kwamba ni lazima wafanye jambo mapema sana. Amanda akasema nina mpango, na mpango Huo ni kumwangusha mmoja kati yao, alafu tuone huyo baba atakwenda kumsaidia nani sasa. Kweli bana, leo Victor akiwa zake kwenye kibarua huku ananyanyua zake tofali anapeleka moja moja. Sasa wakati anarudi akaanza kuona kizunguzungu, ile kabla hajanyanyua tofali pale akaanza kuliona zito na nini. Hii ni kazi ambayo amekuwa akifanya kila siku, lakini leo alianza kusikia tofauti kidogo, kizunguzungu kinampata na nini. Mwisho wa siku akaanguka pale chini na akazima hapo hapo mzee. Wale wenzake wakasogea pale wakimuuliza, Victor kimekupata nini? Victor kimekupata nini? Victor hawezi tena kuongea maskini. Na uwezi amini anayesuka mabaya yote hayo ni Amanda. Yupo zake kwenye mawingu anatuma kimbola mbali huko, na yeye ndo alipanga kummaliza kabisa Victor. Sasa sijajua kafanikiwa kumuua au kamzima tu kikawaida. Baada ya pale akaondoka akiwa yupo proud kinoma, yani akihisi mpango wake utakwenda kutimia. Mzee huko naye akapokea simu yake na akapewa taarifa za kushtusha sana, yani ikambidi atoke pale mapema sana kwa ajili ya kwenda kujua kimetokea nini huko. Amanda naye akatokea akasema, washakupigia simu tayari, tuone mtasaidika vipi sasa. Baada ya kumaliza mpango wake mbaya kwa Victor, wakarudi kupongezana, wanagonga cheers na pressure hapo na nini, wanajisikia amani kinoma yani. Baada ya kufanikiwa kumwangusha Victor, wakawa wanapiga story, mzee wake atakuwa na mtu tena kumsaidia, hawezi kumsaidia mtu yoyote yule, na atakayefuatia sasa hivi ni Grace. Huyo ndo target yao ya pili. Lakini wakati wanaongea pale, mzee akatokea kule kaongozana na Victor, kaongozana na Grace, tena ni wazima wa afya kabisa. Unajua Amanda alishangaa, huyu Victor si nimemtumia kimbola na mawingu yakanihakikishia kabisa amekufa na amezima mazima, imekuwaje amekuja hapa ni mzima wa afya kabisa? Na tena mzee kawaleta hapa leo sio kama wageni wake tu, badala yake atakuwa anaishi nao hapa nyumbani kama watoto wake kabisa. Hiyo ndo kaamua kuwafanyia kama kuwalipa fadhila tu. Pressure akamvuta pembeni kidogo huku na akamwambia, umeruhusu babako mpaka amewaleta hapa, hii ina maana nafasi yako kama mtoto kwenye hii nyumba itachukuliwa na hutakuwa na thamani yoyote ile. Unaona sasa anachofanya Pressure hapa ni kumshawishi Amanda ndo afanye hivyo. Yeye hataki kabisa kuhusika katika hilo. Kashampa Amanda nguvu za kutisha, ana uhakika anaweza kufanya kazi yake vizuri. Kuna kazi tu huaga anamtuma na tutaijua mbeleni huko. Haya bana, maisha ya Grace pamoja na ndugu yake Victor yakawa yameanza kwenye hii nyumba ya Mr. Tajiri, mkulima tajiri sana hapo kijijini. Kwa hiyo aliamka mapema sana na akaanza kufanya usafi ili kusudi asionekane anakaa kwenye nyumba ya watu bure bure tu. Kwa hiyo akawa anafagia fagia pale na nini. Mzee alipotoka akamwambia, wewe ni binti mzuri sana yani. Sasa hivi binti yangu bado kalala, ikiwa wewe mapema sana umeshaamka na kuanza kufanya usafi. Grace akamjibu ndivyo alivyozoea, hawezi kuwa amelala mpaka saizi. Hii ni mida ambayo kila msichana inatakiwa anafanya kazi za nyumbani. Mzee akamwambia anajivunia sana wewe, kisha akatoa fungu kidogo la hela na akampa pale, na akamwambia kama utahitaji chochote kile mchana wa leo unaweza ukajinunulia peke yako. Dogo akamshukuru kinoma yani. Sasa ubaya ni kwamba Amanda akaona kule, akamuuliza baba, unawezaje kumpa hela? Akamwambia sijampa hela, nimefanya kama kumpongeza tu. Ni msichana anayejitambua mapema sana, kashaamka na kuanza kufanya usafi. Ikiwa wewe upo ndani umelala huko, huoni kama ni jambo kubwa? Baada ya pale mzee akaondoka. Sasa alipoondoka, Amanda akamsogelea Grace na akamwambia kila ninachokufanyia naona unakipangua, sasa jipange kwa mipango mingine mikubwa zaidi. Grace naye akamjibu, aliyepo nyuma yangu ananipigania kwa kila kitu, kwa hiyo nipo tayari kwa lolote lile ambalo utaleta. Vita si vya kwangu, vita ni vya Mungu peke yake. Amanda kutaka kusikia wala nini, akaondoka zake pale. Baada ya muda hivi kupita, Victor alikuwa zake living room hapo, chakula kipo mezani na nini, anasubiri ndugu yake alete maji wanao kisha waanze kula. Amanda akawa anapita kwa pale hivi, mchizi akamsalimia, Amanda akavunga tu. Victor alipozubaa kidogo, Amanda akanyosha mkono wake na akakiloga kile chakula pale pale yani. Hii ina maana kakitia kile chakula sumu, na endapo mmoja kati yao akala basi atakufa kabisa. Baada ya kuloga chakula yeye akaondoka. Muda huo huo akaingia Grace, kaleta maji kwa ajili ya kunawa ili waanze kula sasa. Walipomaliza kunawa, kabla ya kuanza kula, Grace akamuuliza, je, umeshaombea chakula? Mchizi akasema hapana. Ikabidi waanze kuombea chakula pale. Wakakibariki kile chakula na wakakiombea sana yani, kikawa tayari kimezungukwa na nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapo kama kuna ubaya wowote ule tayari ulishaondoka zamani sana. Na kweli mzee Amanda akawa anatoka zake nje mchana ule na akashangaa kumuona Grace akiwa anafua tena ni mzima wa afya kabisa. Akawa anajiuliza, nyie si niliwekea sumu kwenye chakula? Akamfuata akamuuliza, hujisikii vibaya kabisa? Grace akamjibu hapana, najisikia poa kinoma. Amanda kaona labda Grace akula kile chakula, aliyekula labda ndugu yake tu, kwa hiyo huenda kikao kimemdhuru kidogo hivi. Akatokea Victor na akamwaga ndugu yake anakwenda mizunguko huko. Hii ikazidi kumshangaza Amanda kinoma, yani ina maana nguvu zake zimeanza kuwa dhaifu kama hivi kiasi kwamba zimekuwa zifanyi tena kazi. Haya bana, baada ya muda tena hivi mzee alikuwa karudi nyumbani na alikuwa anaongea na Grace kuhusu swala lake la kurudi shuleni. Grace akawa anasema yupo tayari kwa ajili ya kurudi shule na angetamani sana kuendelea na masomo yake. Mzee akamwambia sio siku nyingi atakwenda kumrudisha shuleni na akaendelea na masomo yake kabisa. Sasa wakati wanaongea vile, Amanda alikuwa anasikia tena kila kitu na akasogea pale akamwambia baba, haiwezekani, haiwezekani ukapoteza pesa zako kwa msichana mjinga kama huyu. Mzee akamwambia haya ni maamuzi yangu na uwezi kabisa kuniingilia kuhusu hili, na wakati mwingine ukaingilia maongezi yangu basi nitahakikisha na kukomesha sana yani.
Yani. Amanda akawa anashangaa, ina maana babake siku hizi amsikilizi tena. Zile nguvu kidogo ambazo alikuwa akamloga nazo mzee wake pia tayari zimedisappear. Mzee akawa mkali kama mwanzoni tu. Akasogea kando kidogo na akawa anajiongelea peke yake, na akawa anasema hawezi kupoteza kabisa upendo babake, ni lazima afanye jambo mapema tu kuhakikisha hawezi kupoteza upendo babake. Hawa walioingilia na kuanza kumharibia maisha yake ni lazima walipie kwa kila kitu. Alafu baada ya hapo macho yake ikabadilika. Unaona sasa, this is darkness power. Hizi sio nguvu za kawaida kabisa yani. Kwa hiyo alichofanya akamuita Preshi, wakawa wapo barabarani huko wanamsubiri Victor akatize, na kweli mchizi alipokatiza pale wenyewe wakamtinga njia. Jamaa akawauliza mnataka nini? Wakamwambia tulikuonya zaidi ya mara tatu uondoke kwenye hii ardhi, lakini hukutaka kabisa kutusikiliza. Huu ndio mwisho wako. Upande wa nyumbani huku Grace naye kuna maono kidogo kayapata, maono kuhusu ndugu yake. Sasa akaondoka pale akisema haiwezekani, haiwezekani kabisa ili kutokea. Wakati huo ni kweli kaka yake ananyongwa kinoma yani, wamepanga kummaliza mazima leo tena uso kwa uso, sio swala la kumtupia kimbola kwa mbali tena. Baada ya kuhakikisha wamemmaliza na kuacha mwili pale, wenyewe wakaondoka, lakini pia wana wasiwasi, si tayari wameua hapo. Baada ya kuondoka ikuchukua hata muda mrefu, Grace naye akafika pale na akaukuta mwili wa kaka yake. Bila kujiuliza mara mbili, akanyosha mikono yake juu kwa ajili ya kumwomba anayetoa pumzi ya uhai amrejeshee kaka yake uhai. Na kweli mzee, haikuchukua muda maombi yake yakajibiwa, kaka yake akaamka pale pale yani. Hii ilikuwa iwe ni moja kati ya siku mbaya sana upande wake, kumpoteza kaka yake, na anavyompenda hawezi kabisa kuruhusu hilo. Baada ya pale bana, wakarudi zao nyumbani. Kwa maeneo nyumbani huku Amanda na Precious wapo wanajipongeza kama kawaida yani, lakini wakawa wanajiuliza ule mwili watawezaje kuutoa pale, maana barabarani kuna watu waliwaona, wanawezaje pia kufanya mpango wale watu wasahau kabisa kuhusu lile tukio. Wakati wakiwa wanaendelea kujadili pale, ajabu wanamuona Grace na kaka yake wanarudi nyumbani tena ni wazima wa afya kabisa. Amanda akawa anajiuliza na akakumbuka muda ule wa tukio alimnyonga jamaa mpaka akahakikisha nafsi yake imeondoka kabisa. Imekuwaje sasa hivi ni mzima tena, anaonekana kama hajashambuliwa kabisa, yupo fiti kalikiti yani. Hii ikazidi kuwashangaza zaidi na zaidi, na wakahisi labda Grace na Victor labda ni wachawi na wamewazidi sehemu hivi, ndio maana kila mara wao wanawashinda, kila wakipanga ile linawarudia wao tu. Baada ya kuona ule mpango wa kuwamaliza umefeli, ikabidi wapange mpango mpya sasa, mpango ambao mzee atawafukuza nyumbani kwake, tena atawafukuza akiwa timamu kabisa, wala sio kushurutishwa na mtu. Kwa hiyo akafanya mpango, Amanda akakimbilia nyuma ya nyumba, akabaki Precious akiwa anapiga kelele pale kwamba Amanda kapotea, Amanda kapotea. Grace na Victor wakatokea kwa spidi kinoma kwenda kusaidia sasa, akawaelekeza kapotelea maeneo ya nyuma huko. Baada ya wao kuondoka, Precious akapata upenyo kuingia zake ndani. Baada ya kuingia ndani, kuna jambo alienda kufanya, jambo ambalo si zuri kabisa. Na baada ya muda tunamuona mzee kawaweka wote kikao, na hichi kikao aliyekiitisha hapa ni Amanda peke yake. Anasema kamuona Victor kaiba pesa za mzee wake na kwenda kuzificha kwenye begi lake. Mzee akamwambia Victor huyu huyu kaniibia, akajibu ndio, Victor huyu huyu leo kakuibia. Victor naye akasema hajaiba hela yoyote ile. Muda huo Grace yupo kimya tu, anaangalia drama zinazoendelea hapa. Amanda akaendelea kusisitiza kama ni kweli hajaiba akalete begi lake likaguliwe. Mzee akaendelea kusema ninachojua Victor hawezi kunyanyua mkono wake kabisa na kuniibia mimi, lakini kwa ajili ya kuondoa mkanganyiko na kuondoa wasiwasi kati yenu nyote, Victor akalete mkoba wako. Victor naye hakuwa na wasiwasi, ikambidi aingie ndani kweli, na baada ya muda akatoka na mkoba, si ana uhakika hajaiba hela zozote zile. Victor akaleta mkoba mpaka pale mbele, kisha mzee akampa maagizo afungue mkoba wake na atoe nguo zake zote. Akaanza kufungua pale, kukagua kukagua kila kona, hakuna chochote kile. Amanda na Preshi wakawa wanajiuliza kule, wao ndio waliopandikiza hela kwenye ile begi, imekuwaje sasa hivi hazipo tena? Mzee akanyanyuka na akaondoka na Victor, na akamwambia binti yake kamwe asije karudia upuuzi, wakati mwingine akirudia kama hivi atakuwa na adhabu nzito sana juu yake, hata mfumbia tena macho. Sasa hii ilikuwaje? Grace akaanza kuwasimulia pale, wakati wao wamekuja kupandikiza hela kwenye begi la kaka yake, alikuwa anayaona yote kwenye maono yake. Kwa hiyo baada ya muda naye akarudi akazitoa zile hela na akazipeleka sehemu ambazo zilikuwepo mwanzoni. Ndio maana imeonekana kaka yake hajahusika kwa lolote lile. Walipanga kumfanyia mabaya, mabaya yamewarudi wenyewe. Amanda akamwambia wewe endelea kufanya hivyo unavyofanya, tuone utajilinda mpaka lini wewe. Ipo siku nitakushusha chini tu na nguvu zangu zitakushinda siku moja. Grace akamwambia ni sawa, leta mapambano yako yote, ila kumbuka vita si vya kwangu, ni naye anayenipigania vita vyangu vyote, na ninawapa onyo nyewe wawili, ni bora mkaacha kuendelea na hizi drama zenu, maana ipo siku zitawafikisha pabaya sana yani. Msije baadaye kusema sikuwaambia, yasije baadaye kuwapata mabaya. Ile siku ikapita bana. Leo Grace kakuta glasi za waini zimezagaa tu hapo nje, akaamua kuzibeba kwa ajili ya kuziingiza ndani. Mara akatokea Amanda na akamuuliza nani kakupa ruhusa ya kuchukua hizo waini? Akamwambia niliona zipo nje zinazagaa tu hapa, nikaona si mbaya kama nikizichukua na kuziingiza ndani. Akamwambia usithubutu kama kuzichukua, na akataka kumpiga bao pale. Kidogo akasikia sauti ya mzee wake inamuita Amanda, naye ndo hapo hapo akaacha. Baada ya kuacha pale, Grace akakimbilia kwa mzee. Mzee akamwambia ukija kunyanyua mkono wako juu ya binti yangu, basi nitahakikisha na kukomesha sana yani, si kila siku nakuchekea wewe. Precious akataka kuongea na akamwambia wewe Wewe sijui unajiita Fresh sijui Fresh, tangu umeanza kuzunguka na binti yangu kaanza kuwa na tabia za hovyo, huwaga nisikilize tena kama ilivyokuwa mwanzoni baada ya kuanza kuzunguka na wewe. Sasa nakwambia uondoke nyumbani kwangu leo, na kama nikija kukuona tena kwenye hii nyumba nitahakikisha na kutimua kwa panga. Fresh akaondoka pale, lakini kaondoka naye kachukia kishenzi yani, na kaambiwa sikanyagishe tena miguu yake kwenye hii nyumba. Sasa ili uamini kwamba Amanda akili zake zinaendeshwa na Preshi, Amanda akamrudia Preshi tena, anamuomba samani kabisa mpaka anataka kulia. Anaomba Preshi asije akamwacha, yani usije ukavunja urafiki wao kutokana na babake alivyokuwa akamfokea sana wakati uliopita. Preshi akamwambia hawezi kukubali kirahisi kama hivyo, ni lazima amfanyie jambo. Amanda akasema ipo tayari kufanya jambo lolote lile, yeye anamsikiliza kwa chochote ambacho atamwambia, ili mradi tu amsamehe kuhusu babake alivyokuwa akamtamkia maneno makali. Preshi akamuuliza upo tayari kufanya lolote? Akajibu ndiyo, chochote atakachomwagiza. Akamwambia basi huu ni wakati wa kumwangusha babako na kuangusha ufalme wake wote chini, na maanisha ufalme wake kipesa yani. Amanda akamuuliza kivipi, maana itakuwa ni ngumu sana upande wake. Akawa akamnong'oneza sikioni jinsi watakavyokacheza na kumtapeli mzee hela zake zote, na baada ya hapo mzee atakuwa maskini. Amanda akakubali kweli kwenda kumtapeli mzee wake. Kwa hiyo leo akarudi nyumbani anajifanya na bashasha kinoma yani, na akamsalimia mzee wake kwa heshima pale. Baada ya hapo akamtolea jicho kali mzee, naye ikabidi ashangae kidogo. Ile kushangaa ilikuwa kosa kubwa sana yani. Amanda macho yake akatoa rangi kama nyeusi vile na ikamwingia mzee. Hapo hapo akili zake zikawa under control, na akamwambia baba, nahitaji hela zako zote unitumie kwenye akaunti yangu ya benki. Mzee akamuuliza sasa hivi? Akasema ndio, sasa hivi anataka hela zake zote zihamie kwenye akaunti yake ya benki. Mzee akamjibu ni sawa, akamletea simu yake basi kwa ajili ya kufanya muamala huo. Ile Amanda ametoka tu hivi, Grace naye akapata upenyo wa kuingia pale, akamgusa mzee mkono wake, kisha akamnong'oneza maneno fulani visikioni mwake. Hapo mzee akawa kafunguliwa kabisa. Amanda akarudi akampa mzee wake simu na akamwambia ni muda wa kuhamishia hela zako zote kwenye akaunti zangu. Akamuuliza hela zangu kwenye akaunti zako kivipi? Akamwambia nimekupa oda, hamishia hela zako zote kwenye akaunti zangu. Mzee akamuuliza umelewa eh? Leo umekula skanka, umekula madawa ya kulevya, nikuhamishia hela zangu kivipi yani? Hapo Amanda naye ikawa akajishtukia. Mzee aliwaka kinoma yani, binti yake anawezaje akamwamrisha kama hivyo? Na uwezi amini mzee akumbuki kabisa kwamba binti yake alimloga muda mchache uliopita. Kama sio Grace, basi leo ndo ilikuwa kiburi cha mzee kife kabisa, kiburi chake cha utajiri yani. Amanda akawa kafeli mpaka hapo na akajua kabisa aliyefanya hivi huyu lazima itakuwa ni Grace ndo kamsaidia baba yake, la sivyo angekuwa kashamaliza kabisa mzee. Leo Grace akiwa anatembea na kaka yake barabarani wakiwa wanarudi nyumbani, braza mtu akawa anamwambia ni muda sasa umefika na wenyewe waondoke wakajitegemee. Yule mzee akawasaidia kwa kiasi kikubwa sana yani, na sasa hivi walau wanajiweza kwenda kupanga apartment zao binafsi na kuanza maisha yao rasmi. Grace akamwambia bado muda kidogo, kuna mission moja bado hajaimaliza, akishaimaliza basi wataondoka kwa ajili ya kwenda kuishi maisha yao, lakini anahitaji kama wiki moja hivi kukamilisha hiyo mission. Braza mtu akamwambia ni sawa, lakini ukumbuke hiyo wiki moja ikiisha tutaondoka kabisa nyumbani kwa kina Amanda, ukumbuke uwaga tutaki nyumbani kwao. Dogo akakubali. Baada ya kufika nyumbani leo Amanda alimfuata kama ni mtu mwenye ukaribu sana na yeye, na akaanza kuongea kiurafiki pale. Grace naye anaga baya maskini akampokea kama alivyokuja yani, na Amanda akamwambia ninaye zawadi kwa ajili yako. Akaenda akamletea gauni fulani jekundu hivi, akamwambia ni kama shukrani zangu kwako kwa kuiokoa maisha ya baba yangu, umeokoa maisha ya baba yangu zaidi ya mara moja. Grace akapokea na akashukuru sana yani. Akamwambia je, uende kujaribisha sasa hivi? Akamwambia hapana, nitalijaribu kesho. Baada ya kupokea tu lile gauni jekundu, Amanda akaanza kujisemea kichwani kwake, imefanya kazi na sikutegemea kama ingefanya kazi kirahisi kama hivi. Baada ya pale Grace akaingia zake na gauni lake mpaka ndani kule, sikapewa zawadi, akataka kulijaribisha pale pale, lakini akaanza kusikia sauti inamwambia kwamba usithubutu kamwe kuvaa hilo gauni, huo ni mtego, usikubali kabisa kuingia kwenye mtego huo, nenda nje, jiandae na shambulio jingine ambalo linakuja, shambulio kubwa zaidi. Na yeye uoga akishasikia sauti kama hivi anajua kabisa yeye ni maono yanakuja upande wake. Kwa hiyo wakati kweli na kuvaa lile gauni, badala yake akalikunja freshi na akalirudisha sehemu husika. Baada ya muda mzee alikuwa anatoka kwenda kazini, akamfuata akamwambia, mzee, hakikisha leo unarudi nyumbani mapema sana, maana kuna jambo baya ambalo litanikuta mimi. Mzee akamwambia, kwa nini nisikae kusubiri hilo jambo baya litokee? Akamwambia hapana, ni lazima uondoke na urudi, maana kama ukibaki hilo jambo litatokea. Mzee akamsikiliza na akaondoka pale. Baada ya kuondoka tu hivi haikuchukua muda mzee, Amanda akaja amewaka hasira kishenzi yani. Akamwambia ulidhani umeshinda, hatimaye umeingia kwenye mtego wangu. Sasa leo ndo siku yako ya mwisho, nitahakikisha na kuua kabisa na hakuna atakayeweza kukusaidia siku ya leo, si hata baba yangu. Kumbe mzee wala kutoka kwenda mbali bana, akatoka zake ndani kule na akamuuliza Amanda, unasema nini eti utamuua mwenzako? Grace akaongea naye kiutaratibu na akamwambia kwamba huyu si Amanda binti yako ambaye uwaga unamjua siku zote. Huyu ni Amanda ambaye anaendeshwa na nguvu za giza na akili unazomuona nazo sasa hivi si akili zake Kabisa. Mzee akashangaa, na maana huyo binti yake, na ni nguvu gani hizo za giza ambazo zinamwendesha? Amanda naye leo kachafukwa mzee, hakujali kuna babake wala nini, akashusha nguvu zake za kichawi pale. Grace naye akanyanyua msalaba wake ambao huwaga anavaa shingoni siku zote na akamnyoshia Amanda pale. Amanda akaishiwa nguvu na kidogo anguke. Hapo mzee naye akawa kajionea live kabisa na akaamini kabisa huyo sio binti yake. Binti yake anatoa moto kwenye mikono kweli. Amanda ikabidi naye aulize wewe ni nani? Grace akasema yeye katumwa hapa na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu tu, katumwa kuisaidia hii familia, kumsaidia baba na mwana, maana akili zao zote zilikuwa ziendeshwe na mmoja kati yao akili zake ndo zimeendeshwa. Anasema siku hiyo alikuwa anafanya maandalizi yake ya chakula kama kawaida nyumbani, kidogo akazima, na alipozima akapata maono kwamba kuna mzee kafungwa mikono yake na kuna nguvu za giza mfano wa mtu zikawa zimemzunguka, na akajua kabisa huyo mtu ni lazima kumsaidia kumtoa kwenye hizo nguvu za giza na kumfungua mikono yake. Anaendelea kusema nilijiuliza sana hayo maono yana maana gani, lakini baadaye ndipo nilipokutana na baba yako na nilipomuona mara moja nilijua yeye ndo ninayestahili kumsaidia. Ina maana misheni yangu ilikuwa ni kwa ajili yake tu. Baada ya hapo Amanda akasema sijali, nyinyi nyote leo mtakwenda kufa. Kakajitutumua pale maskini kujitumisha mipawa mingine, lakini hazifanyi kazi kabisa kwa Grace. Yani zilikuwa zinagonga mwamba tu. Na Grace baada ya kumtupia chini pale, ule uchawi wote ukawa umeondoka, na akamwambia mzee, binti yako ipo salama. Amanda akamsogelea baba yake anakimbia, anauliza kimetokea nini? Mzee naye anamuogopa kinoma yani. Dakika chache nyuma alikuwa anatoa mioto kwenye mikono yake. Grace akamtoa wasiwasi akamwambia binti yako ipo salama kuanzia sasa hivi, wala hata usiwaze. Sasa zile nguvu za Preshi ambazo alikuwa akazipandikiza kwa Amanda nazo zikawa zimeondoka. Kwa hiyo Preshi akawa akapata taarifa mapema sana. Akafika pale na akamwambia, we mtoto, ulichokifanya ukijui, utakwenda kulipia kwa kila kitu hapa. Preshi naye akajitumisha pale, lakini hakuwa anafua dafu kabisa kwa Grace. Grace alifanikiwa kuwadhibiti wote na wakamuuliza kwa nini anafanya hivyo. Ndipo Preshi akaanza kusimulia sasa kwamba baba yake alikufa kwa sababu ya huyu mzee. Huyu mzee alikuwa anadaiwa na baba yake na alishindwa kumlipa pesa zake, ndio maana baba yake alikufa. Baada ya hapo anasema aliuza mwili wake mpaka nafsi yake kwa shetani. Kwa hiyo ndio maana akawa na nguvu za giza nyingi sana, kumaanisha kwamba mwili wake, akili yake na kila kitu cha kwake vyote vinaendeshwa na nguvu za giza. Na baba yake alipokufa aliahidi kuiangusha hii familia, akianza kwanza kumloga binti yake, amtumie huyo binti yake kwa ajili ya kumwangusha baba yake, ndipo aje kumalizana na binti yake baadaye sana, baada ya kumalizana na mzee wake. Mzee naye akamwambia, kama baba yako, mbona mimi ndo nilikuwa namdai? Kama alikwambia alikuwa ananidai, yote yalikuwa ni uongo, na ukumbuke alinitapeli mimi, nikamsamehe kiroho safi kabisa. Endapo kama sikumsamehe wala asingekuwa uraiani, angeenda kufia gerezani kabisa, lakini niliamua kumsamehe. Preshi akasema yeye hajali kabisa kuhusu hilo, anachohitaji ni kulipa kisasi. Anachojua huyo ndo kahusika na kifo cha baba yake yani. Kwa kuwa kauza nafsi yake kwa mizimu, Grace hakuwa na msaada na yeye kabisa, ikambidi amalizane naye tu pale pale. Kwa hiyo akamshushia pamoja ya moto kishenzi, hii inaitwaga finish. Alimmaliza Preshi pale pale, unaambiwa. Baada ya kummaliza akawasogelea ile familia na akamwambia huyo hayupo tena, na kweli Preshi akapotea pale pale kama jivu, akawa kasambaratika yani, kutokana na aliuza nafsi yake kwa shetani. Baada ya kumaliza misheni yake ya kuisaidia familia, kaka yake naye pia akatoka na mabegi. Umefika muda wao wa kuondoka sasa. Mzee akamwambia kwa nini mnaondoka? Nilishakubali nyie kubaki hapa nyumbani kwangu na nilikubali kuwafanya nyie kama watoto wangu. Asema misheni yake kwake tayari kaikamilisha, anakwenda kukaa kusubiri kwa ajili ya misheni nyingine ambayo itamfuata. Lakini kabla ya kuondoka akaenda kwanza akamkumbatia huyo mzee, alikuwa ni mkarimu sana upande wake. Baada ya kumkumbatia mzee akaenda kumkumbatia na Amanda pia, maana akamtua pakubwa kinoma yani. Bila yeye Amanda angeshammaliza baba yake zamani sana. Kwa hiyo misheni yake na kaka yake hapa ikawa imekamilika, wanakwenda kukaa kwa ajili ya kusubiri misheni nyingine mpya. Ebana, na hapo ndo nakomesha huu mzigo unaitwa The Seers Mission. Ila kuna mengi sana mmejifunza na familia. Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Leo naomba uniambie mwenyewe kwenye comment hapo, umejifunza nini kupitia huu mzigo? Make sure umedondosha comment yako. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.